Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiendelea na wosia wake kwa wanafunzi wake, na anawaambia leo kwamba wasitegemee kwamba ulimwengu utawapenda. Kile alichotendewa Yesu hata na wao watatendewa, watachukiwa kwa sababu hawa mitume sasa wamenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, na kama wamenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo Bwana wetu Yesu Kristo, wanapaswa waishi kadiri ya Yesu. Natakiwa waseme ukweli, wakemee uovu. Na tunavyofahamu dunia haipendi watu wanaosema ukweli au wanaokemea uovu. Dunia inapenda wale watu ambao wanabembeleza, wanakusifia hata pale ambapo umefanya vibaya. Kwa hiyo mitume wanaambiwa kwamba wasitegemee kwamba watapendwa, na wanaambiwa hivi ili wasikeshe kutamani watu wawapende na kuwasifia, badala yake wakeshe wakitenda mema. Na katika kutenda mema huko duniani humu utakosana na watu wengi sana. Watu wengi wanapenda watu ambao ni watawabembeleza. Siku hizi kuna neno linaloitwa chawa, wanataka uchawa, yani ukae karibu, hata kama anakufanya vibaya, yani wewe utafute maneno ya kuyabadilisha. Yesu anakuambia sema ukweli, lakini unapofikia labda ukuta unamwambia mtu ukweli, ujaribu basi pengine kutumia hata maneno fulani hivi ya kuficha ficha. Yesu hataki hivyo. Yesu anataka kuambia watu ukweli, tuhubiri ukweli jinsi ulivyo, na kwa namna hii utajikuta ukikosana na watu wengi sana. Ndugu zangu, tujiombee na sisi tuwe watu wa kusema ukweli, wa kumhubiri Yesu, kuhubiri Injili vizuri. Dunia inaoza kwa dhambi kwa sababu ya uwepo wa watu kama hawa, wale watu ambao wanabalika balika kama kinyonga, kutaka kuwasifia sifia watu, kuwadanganya, na watu wanakufa katika dhambi kwa sababu ya kubembeleza urafiki ambao hauleti tija, yani unamuua mtu badala ya kumwambia ukweli. Hali kama hizi wakati mwingine tunaweza kuziona kwenye siasa, watu wanabadilika badilika ili waendane na matakwa ya kiongozi fulani, hata kama anakosea wanaogopa, wanajaribu, wanabadilika badilika kama kinyonga, lakini ukijaribu kuangalia unakuta wanatetea maslahi yao. Sisi hatupaswi kuwa hivyo, paswa tuwe manabii. Nabii haongei kitu ili kumfurahisha mtu, anaongea kitu ili kwa sababu ni ukweli, anaongea jinsi ulivyo, na ukweli siku zote haupokeleki kirahisi. Hii itakufanya ujikute ukiwa na uadui, watu watakutengenezea hata story, wakati mwingine wanaweza kukutengenezea hata skendo kwa sababu ya wewe kusimamia ukweli. Unapaswa usiogope, kwa sababu unafanya kazi ya Yesu. Usikeshe ukisubiria watu wakupende, wakupetipeti, wakusemee vizuri kwamba wewe ni mtu mzuri. Hapana, ongea ukweli, hubiri ukweli, kemea dhambi, fundisha. Ndicho anachokifanya Paulo kwa Timotheo. Leo katika somo la kwanza tunaona huyu Paulo anampata kijana wake wa kiroho Timotheo. Na Timotheo ataendelea naye kufanya kazi, na mojawapo maandiko atakayomwambia, atamwambia kemea uovu, fundisha, usiwe mtu wa kubembeleza bembeleza, kemea dhambi, fundisha, karipia, onya. Ndiyo kazi ya Yesu. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atupe neema ya kuweza kuwa na tabia kama hii, kama Paulo alipomwambia Timotheo kwamba awe mkweli, akemee uovu, aseme ukweli. Ndicho Yesu anachotuambia. Nataka sisi tuwe kama yeye mwenyewe. Yeye alikemea uongo, alikemea watu wanaoishi vibaya, Mafarisayo aliwaeleza ukweli. Na kwa kufanya hivi si kwamba unamchukia mtu, kufanya hivi unamsaidia mtu. Lakini siku hizi tunaogopa kuchukiwa, tunaogopa kuchukiwa. Kwa hiyo tunatafuta urafiki, yani tunalegezalegeza hata sheria, tunaongea na watu, tunaambia hamna shida jamani, tunaogopa kusema vibaya. Hofu iliyopo, yani dhambi iliyopo siku hizi ni watu wanaogopa kusema vibaya kwa sababu wanajua wakisema ukweli watachukiwa. Ndugu zangu, tusibembeleze, tusitake kupendwa na dunia. Sisi Yesu anatuambia tujiandae kuchukiwa kwa kusema ukweli. Sema ukweli ili uweze kupodeka dawa kwenye vidonda, vidonda vipone. Sio unaenda kuweka dawa sehemu ambayo kidonda hakipo, hakitaka kipone. Fanya hivyo ili basi dunia isioze kwa dhambi. Kama kina Paulo na Timotheo wanaosafiri kwenda sehemu mbalimbali kuhubiri neno la Mungu, na sisi tusichoke kulihubiri neno la Mungu pale tunapoona pana uhitaji. Tuwaombee na wale wamisionari ambao wanajitoa kwenda sehemu mbalimbali kuhubiri Basi Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwaneemesha ili wasikate tamaa, hata wanapokutana na upinzani na kuchukiwa kutokana pengine na tamaduni za mahalia, basi wasikate tamaa. Yesu awanyanyue na watambue kwamba Yesu alishasema kwamba wasidhani kwamba watapendwa, wajiandae kuchukiwa. Misionari yeyote anayehubiri kweli katika roho yake lazima ajue hili kwamba kuchukiwa ni jambo la kawaida, ni mojawapo ya msalaba katika ufuasi wetu. Nakutakia siku njema.